Hali gani ndugu mtazamaji wa Zantime TV ikutangazia hapa hapa nchini Tanzania. Upo na mimi Salum Simba kwenye kipindi chako tu cha hamasa za leo. Leo hii nimekuandalia hamasa tano, hamasa za kibabe, hamasa ambazo ukizitizama ama ukizisikiliza kwa hakika lazima zibadilishe maisha yako. Naamini tu kama unataka mafanikio ya kweli ni lazima upambane na upambane kisawasawa. Tunaamini mafanikio yapo kila sehemu, mafanikio yapo kwa kila binadamu, mafanikio yapo kwa kila mtu ambaye yupo na anaamini katika kufanikiwa. Leo basi nakuletea hamasa tano za kibabe ambazo zitakuwa zinazungumzia jinsi gani unaweza ukafanikiwa. Ya kwanza, number one, without working hard forget to be respectable person. Hii ni mwenyewe ya Salum Simba inakwambia bila kujituma sahau kuheshimiwa. Ni kweli kabisa, kama ukisahau kujituma maana yake usitegemee upewe zawadi ya kuheshimiwa. Wanaheshimiwa ni wale ambao wamejituma kwa dhati na wamepambana kwa dhati kufikia malengo yao. Kama wewe pia unahitaji uwe mmoja katika watu wanaotaka kuheshimika hapa duniani, ni lazima sana ujitume kadri ipasavyo. Watu wanasema fanya kazi kama mtumwa ili uishi mfalme. Maana yake ukiwa unafanya kazi kama mtumwa ni lazima uje uheshimike, uwe kama mfalme. Basi hiyo ni koti ya kwanza ama hamasa ya kwanza inasema bila kujituma sahau kuheshimiwa. Lakini ya pili inasema our tomorrow won't be like our yesterday. Hii ni ya Abdulhani Samem. Huyu ni mshikaji wangu wa karibu, ndugu yangu, my classmate, mwanaharakati mwenzangu Abdulhani Samem. Anazungumzia sana kwamba leo yetu si sawa na kesho yetu. Maana yake ni kwamba kama maisha yako akiwa sawa leo, kama hatakuwa sawa na kesho. Na kitu gani kitasababisha yaweze kubadilika maisha yako? Ni wewe mwenyewe kwa kujituma kwako, kuamini kwamba mafanikio yanawezekana, kuamini kwamba maisha leo huyataki, ya kesho lazima yabadilike. Na hata watu wanasema nguo ya kesho hufuliwa leo. Manake nini? Kama kitu unataka cha kesho uwekeze, ni lazima uanze leo kupambana kwa haki, kwa dhati, kwa umahiri, kwa ujasiri, kwa nguvu zako zote kuhakikisha kwamba kesho inafanikiwa. Ni kweli kabisa, our tomorrow won't be like our yesterday. Ni kweli kabisa, siku yetu ya leo haiwezi kuwa sawa na siku ya kesho. Ni lazima upambane ili ufikie kesho. Eka mipango mikakati, eka mipango sawa, tengeza malengo yako ili kesho yako iwe nzuri. Watu wengi wanasema fainali uzeeni. Ni kweli, kama maisha yako kama mfanyakazi umecheza patapotea, haukuwekeza vizuri maisha yako, naamini basi lazima ukiwa umefikia fainali, yani umestaafu, kweli maisha yako hatakuwa mazuri. Basi anza leo kuwekeza maisha mazuri, anza leo kuweka mikakati iliyokuwa sawa. Kama watoto wako, lea vizuri watoto katika misingi sahihi, mke wako, familia yako, ndugu zako, ili kesho wewe uweze kukusaidia au uweze kuwasaidia wewe. Hapo ndio utakuwa umebadilisha leo yako kwa kesho yako. Hamasa ya tatu inasema kwamba ili maisha yako yabadilike ni lazima ubadilishe fikra zako. Huu ni wa William James. James ni mwana psychology ambao ni mzungu. Amewahi kusema kwamba ili ufanikiwe ni lazima ubadilishe mawazo yako kwanza. Watu wengi wamekuwa wanataka kufanikiwa, wanataka wabadilike, lakini hawapo tayari kubadilisha mitazamo yao. Kwa mfano, kuamini kwamba mtoto wa kimaskini anaweza kuwa tajiri, mtoto wa kimaskini anaweza kuwa msomi, mtoto wa kimaskini anaweza kuwa rais, mtoto wa kimaskini anaweza kufikia malengo yake. Ukiweza kuamini hivyo, manake total utakuwa umebadilisha fikra zako. Na ukiweza kubadilisha fikra zako za dhati na kuamini kwamba kila kitu kinawezekana hapa duniani ama kila kitu kinawezekana chini ya jua, manake utakuwa umeweza wazi kubadilisha hizo fikra zako. Vinginevyo tu watu wengi wamekuwa lakini ni wazito wa kuamini hizo fikra. Na mtu ukimwambia bro ama sister, nataka niwe kama mtu fulani, anakuambia hata wewe unaweza. Kwa hiyo kitaalamu you have to prove wrong them. Waamini kwamba unaweza kufanya vitu vikubwa, waambie naweza kufanya vitu vikubwa vya kimaendeleo, vitu ambavyo vitanisababisha mimi nifanikiwe. Ukiweza kubadilisha fikra zako, automatically utaweza kubadilisha mitazamo yako pia, na kila kitu chako kitabadilika katika maisha, kwa sababu utakuwa mtu mpya, umezaliwa upya, mwenye mawazo mapya, maono mapya, harakati mpya. Kwa hiyo inawezekana kubadilisha fikra zako, ikiwa upo tayari tu kuona maisha unaishi kwamba hayakupendezi, basi yabadilishe kwa kupitia fikra zako kwanza, ndipo mwenyewe utabadilika. Lakini Kitu kingine cha nne ama hamasa ya nne ni kupitia mwanamiereka maarufu ni John Cena. Anasema the time is now, the time is ready, the time is now for you for start, don't waste your time, now is your time. Huyu ni John Cena, mwanamiereka maarufu nchini Marekani, kwamba anapenda sana kupigana mieleka na ndio moja ya talent yake. Anaamini kwamba kila mapinduzi yanaanza na leo, yanaanza na muda wa sasa. Kamwe hautotarajia ufanye mapinduzi makubwa ukae pembeni ukiukimbia wakati. Watu wengi tumekuwa tukiweka visingizio vya hapa na pale kwamba tunahitaji maisha yaliokuwa mazuri, lakini tuna visingizio kwamba sina pesa, sina mtaji, sina elimu, sina nguvu. No, come on, wake up bro, wake up my sister. Amini sasa hivi ndo muda wako, fikia katika malengo yako. Naamini kwamba kila kitu kinawezekana katika dunia hii, na inawezekana ukafikia malengo makubwa sana, ukaamini kwamba yale ninayokuambia yafanyie kazi misemo hii. Lakini wa mwisho tu ni wa ndugu yangu J Martin anakuambia kila mtu aliyekuzunguka ama ulikuwa naye katika jamii yako, katika bega lako ni mtaji kwako. Watu wengi hapa nataka niwaamshe, wamezungukwa na watu wengi sana, lakini watu hao wanawadharau, wanaona watu si dili kwao. La hasha, kila mtu unayemuona katika dunia hii ana umuhimu wake cha msingi, na anaamini au amini na wewe pia kwamba huyo ni moja ya mtaji wako. Utumie vizuri huo mtaji, ongea naye kuhusiana na masuala ya business, masuala ya kimaendeleo, masuala ya kimafanikio, kuhusu masomo, kuhusu chochote. Share mwenzio. Unajua wataalamu wanasema sharing is about caring. Kama kweli unamjali mwenzio, share naye idea. Kweli share idea pamoja, kwamba mwambie na hiki na hiki na hiki, labda na mtaji kiasi fulani, wewe ongeza hapa, tufanye biashara, tufanye business. Ama hapo kwa hakika kwamba kweli utajua kwamba kila mtu aliyokuzunguka ni muhimu kwako na ana umuhimu kwako pia na kwake pia. Kwa hiyo usidharau mtu, kila mtu unamuona ni dili kwako, ni mali, ni hela hizo, ni mtaji kwako bro. Kwa hiyo mkamate ipasavyo na amini kwamba mtu huyu atanifikisha pale ninapopataka. Usimdharau hata siku moja mtu na kusema hana dili kwangu, hana issue. Hapana, amini huyo mtu ni muhimu kwako. Kuna watu wengine wamewahi kusema kwamba ni bora uwe na adui ambaye muelewa kushinda kuwa na rafiki mjinga. Hii ina maana kwamba saa nyingine unaweza kuwa umekumbatia watu wengi, lakini watu hao wamekuwa hawana manufaa kwako. I'm very sorry for that. Lakini kuwa na watu ambao japokuwa ni adui wako, lakini unahisi kwamba tunaweza tukafikia ama mkaungana malengo yenu pamoja, ungana naye na naamini kwamba kila kitu kinawezekana. Hii ni misemo ama ni hamasa tano nimekuletea za leo ndugu yangu, ili kuhamasisha maisha yako, kubadili maisha yako totally na kuwa mtu mwingine kabisa. Kwa hiyo naamini hata mimi nimeupenda msemo mmoja, bila kujituma sahau kuheshimiwa. Siku kamwe leo yetu haitakuwa sasa na kesho yetu, kila kuzunguka ni muhimu kwako. Lakini nyingine inasema muda ni sasa, anza sasa mambo yako. Lakini nyingine kila unamuona ni muhimu kwako. Lakini na ya mwisho inasema badili fikra zako ili uwe na maisha yalikuwa sahihi, ama badili fikra zako ili maisha yako yabadilike. Ulikuwa nami Salum Simba, fursa mia mia, ama unaweza ukaniita mzee wa Zantime TV ama Kijiji Media. Ulikuwa na mimi Salum Simba. Hizi ni hamasa zangu za leo tu kuonesha kwamba jinsi gani tunaweza tukafikia malengo na jinsi gani tunaweza tukafanya vitu vikubwa sana katika hii dunia. Tumeletwa hapa wote kushinda maisha na sio kushindwa katika maisha. Pia usisahau tu kusubscribe, kushare, kulike na kucomment Zantime TV. Ulikuwa nami Salum Simba, alamsiki. Bye bye.